Leo tumekuja kuombolea kifo ya hawa watoto. Hawa watoto hawakukuwa na hatia. Hawa watoto hawakuharibu mali ya mtu. Hawa watoto hawakupiga mtu. Hawa watoto walikuwa nyumbani kwao, nyumbani kwao, in their own home, nyumbani kwao. Polisi waliingia hapo, wakawatoa, wakawapiga, wakawapiga mpaka wakawacha kama wafikiri wamekufa. Hawa watoto kutoka hapo hawakuongea tena, hawakuwa na nafasi ya kuambia mama kwa heri, hawakukuwa na nafasi ya kuambia jamii kwa heri, hawakuongea tena, na sasa wako hapa, wameenda. Lakini tunasema hivi, in this country, hapa Kenya, we are in a democratic world. We have people who are in charge of this nation. We have people who are in charge of this nation. Hawa watoto si watoto wa hapa, hawa ni watoto wa Kenya. They are Kenyans. They are Kenyans. That's why we have come here. We've come here because Kenyan children have been killed. And I'm sure that is why all of you have come here, because Kenyan children have been killed. Is there no law in this Kenya? Is there no law? Is there no law that protects? Is there a law that says when somebody goes or it thinks somebody is going to go maandamano or somebody is going to do maovu, uende umuue? These people who are killing, they got instructions from somewhere. Who gave the instructions? Who gave the instructions? Who gave the instruction? Enda waua watu. Na hata hao wenyewe walikosa akili. Mtu akwambia enda ua, utaua? Kwa nini walikuwa naua kwa niaba ya hao watu walimpatia instructions? Kama hawakupata instructions, kama hawakupata ni instruction, tuseme hivi, tunajua mkubwa wa polisi ni Koome, Bwana Koome, wacha nimpatie jina mzuri. Tunajua mkubwa wa polisi ni Koome. Koome, if you did not give these people instructions to go and kill, can you recall them? Unaweza kuwaita? Unaweza kuwaita? Unaweza kuwapeleka kotini? Kama hujaweza, kama uliwatuma na wamefanya ile kazi uliwatuma, nakuambia Bwana Koome, the best thing you can do in a Republic of Kenya, a democratic Republic of Kenya, is to resign. The best thing you can do on behalf of all these people who are here, and on behalf of all those who are killed, on behalf of all those who are maimed, on behalf of mothers who are crying, and on behalf of wananchi ambao wanateseka, resign. Unafikiri amesikia? Can I repeat it again? Nirudie. Koome must resign. Koome must do what? Koome must do what? If he gave the instructions and they've done their job, call them, parade them, tell us they worked well, give them promotion before us, let's see. But if you did not send them to do that, take them to court. Otherwise, resign. And we want to hear tomorrow you have resigned because your people who are working under you did not take instructions. If you think that by killing the children of Kenya, If you think that like killing the children of Kenya is what being an IG means, then you are mistaken. The young people of Kenya who are dying, most of these people who died, they are in their youthful stage. These are our future. If you think you are killing the youth in this country, be careful. I said that yesterday, I'm repeating it again today. Be careful. Because this youth can rise against you. They can rise against your system. They can rise against your might. They can rise against you. And if they do that, you are in trouble. When the youth will rise against you, you'll be in trouble. Don't think they are hopeless, they are jobless, they are young, they cannot protect themselves. When they are pushed to the wall, they'll protect themselves. Be careful. No child is better than the other child. Mtoto wa maskini na mtoto wa yule naye, mtoto wa viongozi na wale wengine is the same. Kama mama, naweza kuambia birth pains is the same. Kuzaa, ile pain ambayo unapata ukizaa, ile uchungu iko sawa. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe mtu gani, kama mama ambaye amezaa, mnajua uchungu ya mwana, si ndio? Kwa hivyo mtu asichezee watoto wetu. Usichezee watoto wetu. Msiue watoto wetu. Pengine these people, they've never seen death close to them. If you've seen death close to you, the death of your child, you'd not do that to somebody's child. Yule alichagua Koome kuwa IG, we pia uko na hatia. Kama yule mtu ulichagua afanye kazi na afanye kazi vizuri, kitu gani natakiwa ufanye? Umfanye nini? Umtoe, umfute kazi, si ndio? Si natakiwa umfute kazi? Tunangojea rais. Rais Moi, Ruto. Hata sawa tu. Tunangojea Rais Ruto. Tunangojea siku gani utafuta Koome, kama Koome unaona Koome alifanya kazi mbaya. Na kama huwezi kumfuta, hata wewe unatakiwa, unaona watoto wanakufa hivi, watoto wa Kenya, na wewe unasema wewe ni kiongozi wa Kenya, hata wewe unatakikana uresign on principle. Hata wewe unatakikana uresign on principle that I don't want to see bloodshed in my country. I don't want children to be killed while I call myself president. If you can't do that, wewe pia uko na hatia. Kwa wazazi, jamii, marafiki na watu wa Kenya, tunaombeleza hawa watoto, tunaomba Mungu awaweke roho yao pahali pema peponi. Na hata sisi siku ingine tukifika huko tutakuwa nao pamoja. Kwa haya machache, sina mingi ya kusema, nataka kuwaombea tu mazuri na tusindikize watoto wetu kwa uzuri, kwa amani, tukijua mwisho wa binadamu ni mauti. Asanteni na Mungu awabariki.